Mazoezi ya hamasa kuelekea mchezo wa Jumapili ambapo Yanga watashuka dimbani dhidi ya Monastir. Ni wana Yanga hao ni mashabiki ambao wamejitokeza hapa katika dimba la Uhuru wakifanya mazoezi yao ya hapa na pale kuelekea mchezo huo. Ni kikundi cha hamasa cha wanajangwani ama Yanga. Ni hivyo ambavyo kama tunawaona wakihamasisha namna ambavyo watakwenda kusherehekea ama kushangilia siku hiyo ambayo wanakwenda kuitafuta robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Ya, niambie bwana.
Imba kidogo.
Oyo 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 oyo. Wala anakufa hapo Monastir mapema tu bwana. Ushindi bao 3 muhimu na pointi 3 muhimu. Leo tunawapiga Jumapili tunawapiga Monastir, tunatoka tunahamia kwa timu tunampiga, tuna pointi 6 jumla, achana na 7. Kwa tuna pointi 13 jumla. Walete Yanga. Yanga walete engineer, rais wa mpira Tanzania mzima. Ally Kamwe.
Shukrani bwana.
Ushindi mapema tu baba. Woyo woyo woyo.
Ni shabiki huyo wa Yanga kama ambavyo tunamsikia atakwenda kufa mtu katika dimba la Benjamin Mkapa saa 1 kamili usiku pale katika dimba la Mkapa Monastir katika kombe la shirikisho barani Afrika. Za usiku pale katika dimba la Uhuru. Kauli mbiu wanakuambia unakwenda kuchangia damu siku hiyo ili kuweza kuweka salama ndugu jamaa na marafiki.
Tunaendelea kukuletea kile ambacho kipo hapa katika dimba la Uhuru. Tunawaona ni mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga wakiendelea na mazoezi yao ya hamasa, na hiki ni kikundi cha hamasa wanaendelea kuhamasishana kuweza kujitokeza kwa wingi siku ya Jumapili pale katika uwanja wa Mkapa kuelekea mchezo wao dhidi ya Monastir. Mchezo huo ni wa kombe la shirikisho na wanatafuta hatua ya robo fainali ya michuano hiyo